Shirika la habari la serikali ya Ethiopia limesema mapema leo kwamba polisi kutoka eneo la Oromia wamewakamata takriban watu 500 wanaotuhumiwa kupanga njama za ghasia wakati wa sherehe za kila mwaka za kutoa shukrani zilizopangwa kufanyika mwishoni mwa wiki, na baadhi wakisemekana kujihami kwa bunduki na maguruneti. Shirika hilo la habari pia limeripoti kuwa majasusi wamesambaratisha mipango ya kuzua ghasia mjini Addis Ababa pamoja na kwenye sehemu nyingine za nchi wakati wa sherehe za Irreecha zinazohusisha kabila kubwa zaidi nchini humo la Oromo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, ukamataji wa leo umefanyika wiki moja tu baada ya mkuu wa sheria wa Ethiopia kusema kuwa takriban watu 2,000 wamefunguliwa mashtaka kutokana na ghasia baada ya kuuawa kwa mwanamuziki mashuhuri wa Oromo Hachalu Hundessa mwezi Juni. Ethiopia ambalo ni taifa la pili lenye idadi kubwa ya watu barani Afrika baada ya Nigeria na linalokuwa kwa haraka zaidi kiuchumi barani humo, panga kufanya uchaguzi mkuu mwaka huu. Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliyeingia madarakani mwaka wa 2018 anasemekana kuleta mabadiliko mengi ya kisiasa baada ya miongo kadhaa ya ukandamizaji na kuminywa kwa haki za kidemokrasia nchini humo. Jaji wa mahakama ya Uingereza atatoa uamuzi Januari 4 mwakani iwapo mwanzilishi wa WikiLeaks ambaye ni raia wa Australia Julian Assange ataletwa hapa Marekani kukabiliwa na mashtaka yakiwemo kutoa siri za serikali. Jaji Vanessa Baraitser ametoa tangazo hilo baada ya karibu wiki 4 za kusikilizwa kwa hoja. Marekani awali iliomba kukabidhiwa Assange hapa ili akabiliane na mashtaka 17 ya usaliti wa serikali pamoja na kuvujisha maelfu ya taarifa za Marekani kuhusiana na vita vya Afghanistan na Iran. Wakati wa kutolewa kwa tangazo hilo, waandamanaji kadhaa walikusanyika nje ya mahakama wakimuunga mkono Assange. Baada ya shughuli za mahakama, Stella Morris ambaye ni mpenzi wake na mama wa watoto wake wawili wadogo aliomba kuachiliwa kwake. Morris alisema kuwa Assange anahitaji kuwa huru ili apate nafasi ya kuwa na watoto wake, akiongeza kuwa demokrasia inahitaji uhuru wa kutoa habari. Mawakili wake wamesema kuwa ombi la Marekani pamoja na mashtaka dhidi yake yalikuwa na ushawishi wa kisiasa na kwamba kesi hiyo imemwathiri mteja wao kiakili. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Viongozi wa Umoja wa Ulaya leo wamekubaliana kuwawekea vikwazo viongozi kadhaa wa ngazi ya juu kwenye serikali ya Belarus wanaotuhumiwa kuhusika kwenye udanganyifu wakati wa uchaguzi wa rais uliopelekea msako mkubwa dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakipinga matokeo ya uchaguzi wa rais. Ripoti hiyo imetolewa na rais wa baraza la EU Charles Michel wakati akizungumza na wanahabari muda mfupi tu baada ya kukamilika kwa kikao mjini Brussels. Michel amesema kuwa kuna waraka maalum baadaye leo kuorodhesha takriban viongozi 40 waliowekewa vikwazo. Ameongeza kusema kuwa sio kawaida kwa mataifa yote ya EU kupinga matokeo ya uchaguzi wa Belarus wa Agosti 9 uliomrejesha madarakani Rais Alexander Lukashenko. Amesema kuwa mataifa yote wanachama wa EU yanataka uchaguzi mpya nchini humo ufanyike tena na kwamba maafisa wengi wa taifa hilo wanahitajika kuwekewa vikwazo. Viongozi hao wa EU usiku wa jana Alhamisi pia wamejadili hali ya taharuki kati ya Uturuki na EU kufuatia uchimbaji wa mafuta kwenye bahari ya Mediterranean. Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel mapema leo amepongeza uamuzi uliofikiwa na viongozi wa EU kuhusiana na mataifa hayo mawili ya Uturuki na Belarus. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje ya Belarus mapema leo imesema kuwa imetayarisha orodha ya watu wasioruhusiwa kuingia nchini humo, ikionekana kuwa majibu ya vikwazo hivyo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya taifa hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, wizara hiyo hata hivyo haijafichua watu walioko kwenye orodha hiyo. Belarus imegubikwa na ghasia na maandamano tangu kufanyika kwa uchaguzi wenye utata mwezi Agosti, wengi wakiitisha kuondoka kwa serikali ya Rais Alexander Lukashenko. Licha ya hali iliyoko, kiongozi huyo siku chache zilizopita ameapishwa kimya kimya, swala ambalo limepelekea kuwekewa vikwazo vya kimataifa pamoja na tishio la kuendelea kwa maandamano kutoka kwa upinzani. Licha ya kuwa mataifa mengi yamekosoa hali ya kisiasa iliyoko nchini humo, taifa jirani na lenye uwezo mkubwa wa kieneo la Russia limekuwa likimuunga mkono Lukashenko. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika moja kwa moja kutoka Washington DC. Mapigano makali kati ya vikosi vya Armenia na Azerbaijan yanaendelea hivi leo licha ya wito wa kusitishwa, wakati rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akionya Uturuki dhidi ya kupeleka wapiganaji kwenye eneo hilo la mapigano.
Macron amesema kuwa ripoti za kijasusi zimethibitisha kuwa wapiganaji 300 kutoka makundi ya jihadi nchini Syria wamepitia Uturuki wakielekea Azerbaijan, akionya taifa hilo kwamba sasa limevuka mipaka. Amesema kuwa Ankara inahitaji kutoa maelezo kwa nini inamuunga mkono mshirika wake wa siku nyingi Baku kwenye mvutano wa eneo la Nagorno-Karabakh linalokaliwa na kabila la Armenia lililojitenga kutoka Azerbaijan kufuatia mapigano makali katika miaka ya 90. Armenia na Azerbaijan wamekuwa wakizozania eneo hilo kwa miongo kadhaa, lakini mapigano yaliyozuka Jumapili iliyopita yanasemekana kuwa mabaya zaidi. Karibu watu 200 wameripotiwa kufa wakati kukiwa na hofu ya kutokea kwa vita vikali vitakavyohusisha mataifa ya kieneo yakiwemo Russia na Uturuki. Wakati mapigano hayo yakiingia siku ya sita hivi leo, wizara ya ulinzi ya serikali iliyojitenga ya jimbo la Karabakh imeripoti vifo 54 zaidi vya wanajeshi wake. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan na kiongozi wa Azerbaijan Ilham Aliyev wote wamekataa wito wa mazungumzo ya amani. Na shirika moja lisilo la kiserikali la Marekani la wakulima wadogo nchini Zimbabwe kuimarisha kilimo chao katika juhudi za kuongeza kipato pamoja na kuhakikisha usalama wa chakula nchini humo. Shirika hilo la Feed the Future Zimbabwe limesema kuwa wakulima wadogo nchini humo ni asilimia 70 na kwamba kuimarisha kilimo chao huenda kukarejesha hadhi ya taifa hilo kama kapu la chakula barani Afrika.
Msikilizaji, radhi ya wazee ni bora kushinda mali, walisema wahenga waliotutangulia kufahamu lugha ya Kiswahili. Penye wazee haliharibiki neno. Ni miongoni mwa methali zenye utajiri mkubwa wa hekima na maarifa kwa kila kizazi. Sio kwamba ni methali za kutungwa kwa sababu wapenzi wa lugha ya Kiswahili wamependa lugha. Hapana, ni methali zenye maana kwamba wazee ni muhimu sana kati tunayoishi. Lakini pia hao waliotunga methali walisema kwamba machozi ya wazee yanatonesha moyo, na umbali unapoona mzee ama anapoona mzee kama ameketi chini ya mti, kijana huenda asione hata apandapo juu ya huo mti. Ni msemo unaotumika sana kuwashauri vijana. Hii leo katika Live Talk tumetenga muda tuzungumzie maslahi ya wazee wetu katika jamii, katika familia na katika mataifa yetu. Baba na mama zetu, babu au bibi au nyanya unapopenda, kulingana na mahala ulipo, Kiswahili unachotumia na inajulikana. Lakini nisisitize tu kwamba watu wazee ni muhimu sana katika jamii zetu, ni nguzo muhimu, msingi thabiti na mwelekeo mwema. Kila mara pakiharibika jambo, vijana wanapovuruga mambo, wazee husuluhisha. Lakini kadri mliosonga, nguvu hupungua mwilini, maradhi hupiga kinga ya mwili, wengine hupoteza uwezo hata wa kuona, miongoni mwa mambo mengine. Zimekuwepo taarifa za wazee wetu hawa kutengwa na kutopata msaada katika familia, jamii na hata serikalini. Zipo taarifa za hata serikali zetu kukosa kuwapa haki yao wale waliokuwa watumishi wa umma kiasi kwamba pesa zao za uzeeni hawapati ama hata zinaibwa. Changamoto na malalamishi yapo, juhudi za kuwasaidia wazee wetu pia zipo, na tunajadili haya katika kipindi hiki. Kutoka Kilifi, pwani ya Kenya, tumemwomba mzee wa jamii ya Kaya Bwana Suma Kombe kuungana nasi na akakubali mwito wetu. Levi Masereka ni mchambuzi wa masuala ya kijamii na mhadhiri katika chuo kikuu cha Makerere, Uganda. Na kutoka Tanzania tumemwalika mkuu wa uongozi wa baraza la wazee Bwana Wallace, na vilevile tunaye Dennis Mudie ambaye ni afisa stawi wa jamii mkoa wa Arusha. Asante sana wageni wetu kukubali mwito kuweza kujadili swala hili kwa leo, na karibu katika kipindi.
Asanteni.
Bila shaka, bila shaka. Basi nichukue nafasi hii kusema moja kwa moja karibuni sana, na katika mada yetu ya leo tuangalie basi kwanza kabisa swala la msingi ambalo wazee wetu mnaangalia, nikianza na Levi Masereka kutoka kule Uganda. Pengine kwa upande wako tu tueleze kwa ujumla hali ya wazee Maslahi ya wazee yanazingatiwa vipi nchini Uganda, na utuambie tu kwa upande wako nini ambayo unaweza ukasema kwamba yanafanyika kwa wazee wetu kule Uganda.
Asante sana. Nchini Uganda, kwanza nitaanza kwa upande wa jamii, afu nizungumzie upande wa serikali. Upande wa jamii, kama mzungumzaji wa kwanza aliyotanguliza mada hii alivyosema, wazee wanaangaliwa kama watu wenye hekima, wenye maarifa, na kweli panapoharibika jambo inaaminika kwamba wazee wanapokutana ndio wanasuluhisha. Wazee wanaaminika kama watu walio na hekima kuhusu masuala ya utamaduni, kwa hivyo wanaheshimiwa sana. Lakini pia kuna wakati mwingine kunatokea masuala hasa akina bibi, akina babu, kunatokea watu ambao wakiwa wamemiliki ardhi au mali, wanapozeeka watoto au wajukuu wakati mwingine wanataka kuwakalia. Vile vile kuna wakati mwingine wanapotaka kuhusisha katika mambo, tuseme mambo ya utawala au mambo ya siasa, unakuta watu wanaanza kuwatupia maneno. Kwa mfano, mzee wewe umeshazeeka bado unatafuta nini? Maneno kama hayo wakati mwingine yanatamausha na ni maneno ambayo wakati mwingine yanawabagua katika jamii. Lakini kwa ujumla wake wazee nchini Uganda wanaheshimiwa kama watu wenye hekima, wenye maarifa. Kwa upande wa serikali, mpaka kufikia mwaka 2010 wazee serikali ilikuwa haiwajali, lakini mwaka 2010 kuna shirika ambalo lilianzishwa ambalo wanasema Social Assistance Grant for Elderly, kwa ufupi SAGE. Serikali ilianzisha kwa njia mojawapo ya kusaidia wazee ambao wako zaidi ya miaka 65. Lakini walipoanza walianza na wazee kutoka katika wilaya ndogo. Mwanzoni walianza na wilaya 35, kufikia mwaka 2015 mpaka 17 wakaongezea zikawa wilaya 67. Kufikia wakati huu wilaya 81 wazee kutoka katika hizo wilaya wanapewa 25,000 kila mwezi, lakini hizo hela huwa zinaletwa baada ya miezi 4, na wanapowapa hizo hela wanafikiria kwamba inafaa kuwasaidia kununua chumvi na sabuni. Kati ya wilaya ambazo ni zaidi ya 120 kwa sasa ni wilaya 81, na kigezo wanachotumia wanaangalia wilaya ambapo kuna watu wengi wasiojiweza. Vilevile hivi juzi mwaka huu bunge la Uganda lilipitisha na kuruhusu kwamba pawepo wawakilishi wa wazee katika bunge, na hao wazee katika kila jimbo kutoke mtu mmoja ambaye anawakilisha wazee, ili wakiwa bungeni anaweza akawasilisha masuala ya wazee.
Wallace, hebu tueleze maslahi yenu kama wazee, ukiwakilisha wazee, baraza la wazee nchini Tanzania.
Naweza nikasema kwa kweli hakuna mzee ambaye anaridhika sana, kwa sababu hili swala linafanyika kwa kusuasua sana. Sera ilitungwa toka mwaka 2003, lakini mpaka sasa hivi haijatungiwa sheria. Kwa hiyo wazee wanakosa wapi pa kwenda, wapi waweze kushtaki, kwa sababu haina sheria. Kuna mambo ambayo kwa tunatakiwa tuyapate kwa kutegemea serikali yetu tukufu. Hawana uwakilishi katika vyombo vya maamuzi, wakati walemavu wana uwakilishi na wanapewa mikopo, wanawake wana uwakilishi bungeni na wanapewa mikopo, vijana wana uwakilishi bungeni na wanapewa mikopo, lakini kwa sisi wazee hatuna. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatufanya tunyong'onyee. Alafu kuna swala la upatikanaji wa ubora wa huduma za afya kupitia kwa wazee. Inatengenezwa kadi Tu msamaha wa matibabu kwa wazee ndio zaidi ya miaka 60. Matokeo yake niseme bila kuficha, bila kunani, kwamba kwa upande wa madaktari wote wa Tanzania, sijui kwa sababu wenzetu ni wasomi, wamevielewa sana, hakuna usumbufu. Lakini usumbufu tunakwenda kuukuta kwa wale madiso wa dawa, kwa watu wa maabara, kwa watu wa nini. Mtu wa dawa anaandikiwa, unajua wazee wengi ni wahanga wa sukari, ni wahanga wa presha, na hawa yote hayo madawa kidogo bei yake iko juu. Daktari anamwandikia dawa hizo, mgonjwa anakwenda dirishani, wakimuuliza, wakiangalia dawa anasema yeye kwa mfano ina kosti shilingi 37,000, wanamwambia atoe nusu. Ukimwangalia mzee mwenyewe wanamwambia atoe nusu, shati alilovaa nadhani ilikutana na maji miaka 3 iliyopita. Ukiuliza kwa nini huyu mzee unamwambia atoe nusu, anasema kuchangia. Lakini hizi ambazo watu wa juu nadhani hawana habari nazo, wanazotumia ni watu wa hapa chini. Sasa kwa hali ya ubinadamu, mtu anashindwa kupeleka kulia sauti mbele, anasema kwa sababu mimi ni mhanga, kesho atanipima au kesho atanifanyia hivi, kutakuwa na kiimani cha kidogo kidogo. Anajiumiza, aidha anaweza kurudi nyumbani bila kupata dawa, au akapata mtu akamsaidia, ambaye akimsaidia nusu dozi.
Pia nimpe nafasi basi kutoka kule nchini Kenya, Mzee Nzai Kombe ambaye anaweza kutueleza hali ilivyo kwa huduma za wazee kwa upande wa Kenya, wewe ukiwa eneo la Kilifi, lakini tueleze tu kwa jumla unavyoona hali ya wazee na huduma kwa ujumla nchini Kenya. Karibu.
Naam, asante. Hapa nchini Kenya wazee mara nyingi huwa wanadharauliwa, na hili ni kwa sababu ya kukosa maadili na ushirika wa wazee na vijana. Mimi nikiongea naongea nikiwa nawakilisha wazee wa Kimijikenda, na hasa sana kumekuwa na visa vingi vya wazee kuuawa kwa dhuluma za kuwa mambo ya uchawi, na tumeweza kufanya bidii ili kuweza kuita wazee na vijana pamoja ili waweze kujua mzee ni mtu muhimu sana kwa jamii. Sasa tumekuwa na changamoto kwa sababu utakuta hata mtu anaenda kwa kanisa lakini bado anataja uchawi, na imetuletea hali ngumu sana katika huo ushauri wa namna hiyo. Kufikia saa hizi imefikia mahali kwa sasa tutakuwa na makoti ya kitamaduni ambayo yatakuwa yanasuluhisha mambo ya kijamii, na makoti yale tunataka kuwezesha kuleta wale wazee pamoja ili waweze kutoa suluhu ya mambo ambayo yanatokea kwa jamii. Kwa hivyo nchini Kenya mipangilio ya wazee kwa serikali wanatambua kidogo kidogo, si wote, lakini sisi wazee wenyewe tumejipanga kuwa tuwe na mikakati muhimu ambayo itaweza kuleta umuhimu wa mzee, kwa sababu saa hizi hata ukiangalia mila na desturi za Kiafrika au za Kenya zimepotea kwa sababu ya kuacha mambo ya kinyumbani na kuangalia mageni. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto, ndio mpaka juzi imebidi tuzindue mahakama ya kitamaduni ambayo kwa Mijikenda tunaita ni kambi ya Kiama, ambayo itakuwa sasa inaleta ule umoja wa ushirikiano kwa jamii. Kila sehemu ukisikia, unasikia wazee wanauawa, pengine mambo ya mashamba, mzee amelinda mashamba mpaka imefikia mahali pakuwa sasa shamba liko na vijana wako pale na ukosefu wa kazi, inabidi mzee aulize kama atapenda kuuza ili vijana waweze kupata manufaa. Akikataa wanamuua ili waweze kuchukua ile shamba na wauze watoto. Kwa hivyo kuna changamoto ambazo zinaendelea, na kama wazee tunang'ang'ana, ndio tumeonelea kuwa pia upande huu wa kuhusu sheria ni muhimu kuwe na zile sheria ambazo za kulinda mambo ya mila na desturi na kulinda ya jamii.
Utatoa hayo mapendekezo, nipe muda kidogo. Nakushukuru sana kutueleza yale changamoto ambazo mnakutana nazo katika jamii nzima wazee.
Ndiyo.
Asikate simu.
Lakini endelea kukaa kwenye laini ya simu tafadhali. Tunaye Bwana Dennis Mudie, yeye akiwa Arusha, hali kadhalika akiwa afisa ustawi wa jamii. Najua masuala haya unakutana nayo kila siku, na pengine wewe kwa upande wenu kama watu wa ustawi wa jamii, hizi changamoto umezisikia zikitajwa, masuala ya kadi za matibabu, masuala ya changamoto za malipo, Mapendekezo pengine ya wazee kuwa na uwakilishi na mikopo na kadhalika. Changamoto kama hizi mnazisaidia vipi au mnakwama wapi pengine kwa upande wa ustawi wa jamii kuhakikisha haya yanachukuliwa na kushughulikiwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nipende tu kuwapongeza wazee katika kuwasaidia na kuwatunza wazee wetu. Tunazungumzia swala zima la jamii yenyewe kuwajibika, lakini pia na serikali yenyewe kuwatunza wazee wake. Sasa wa jamii, nitaanza na upande wa jamii na familia. Tumekuwa na changamoto ambayo hata mzee hapo unaona anaizungumzia. Familia ndiyo sehemu ya kwanza ambayo tunaamini mzee anapaswa kutunzwa. Kama aliwatunza vijana, aliwatunza watoto, basi anapaswa atakapofika umri ule wa uzee ambao tunaita ni hatua ya mwisho wa ukuaji, basi wale ambao aliwalea wanawajibika moja kwa moja kuhakikisha mzee yule anapata huduma na mahitaji yake ya msingi ya uzee. Hicho ambacho tumeendelea kusisitiza na kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu tunakuwa na makao ya wazee, lakini sisi tunaelewa kabisa kwamba makao sio sehemu salama, kwa sababu wazee wanatoka kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya jamii. Na hapa sisi ndipo tunapoanzia. Tunapozungumzia serikali kama serikali peke yake haiwezi, ni lazima jamii na yenyewe iwajibike, na ndicho tunachokizungumzia hapa. Tuendelee kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu tumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, hasa kwa vijana na jamii kuwaangalia wazee wanapokuwa wamefika umri mkubwa. Kwa hiyo wanawaacha, na ndio maana leo ukija sasa utamkuta huyu mzee amevaa shati ambalo halijafuliwa wiki mbili. Maana yake kuna watu wako nyuma yake ambao hawajatekeleza majukumu yao.
Nisije tu kusema kuwa mimi mpaka nimekuwa mzee hivi sijawahi kusikia kuwa nyumba za wazee ziko mahali popote pale. Lakini fafanulia bwana mkubwa huyo kuwa nyumba hizo ziko mkoa fulani, nitashukuru. Lakini mimi mpaka nimekaa, nimefanya kazi, nimemaliza, nimekuwa nyumbani, sijasikia kwa Tanzania ina makambi ya wazee, ila Tanzania ina makambi ya watu ambao wana matatizo, kwa mfano wakoma. Yapo makambi hayo, lakini ya wazee sijayasikia. Mimi serikali, wazee watasikia vizuri zaidi kama itawasaidia haya niliyoyasema. Tupate nafasi japo watu wawili kwa uchache za uwakilishi katika vile vyombo vya maamuzi. Siwasemei vibaya maafisa ustawi wa jamii, lakini mara nyingi maafisa ustawi wa jamii unapowapelekea shida wanakuwa upande wa ile management, hawawi upande wa mgonjwa, kwa sababu mimi nimekwenda kutetea wagonjwa kutoka nyumbani kwa dispensary tofauti tofauti. Nimekwenda mimi, ninapomsikia afisa ustawi wa jamii kumweleza hiyo shida, inapoitwa yeye anakuwa upande wa management. Sasa nilikuta mimi na mgonjwa wangu. Ingelikuwa hawa ndugu zetu wanakuwa kweli pamoja na wagonjwa, nadhani kusingelikuwa na shida.
Naam, Wallace.
Sasa wajifunze hili, wakishajifunza hili walielewe kuwa wao ni wazee leo yanafanyika kwetu, na sisi hatupiganii kuwa tunufaike sisi, hapana. Mimi napigania aje anufaike hata mjukuu wangu atakapokuwa mzee, lakini sisi ndio tumenufaika nayo. Waliodai uhuru na Mwalimu hakuna aliyenufaika kama wanavyonufaika wa sasa hivi ambao wamekikuta chama kimeisha tengamaa, nchi imepata uhuru. Mwalimu ameondoka, hana manufaa nayo.
Wallace,
Kwa hiyo ningeomba hivyo, lakini Mungu ajalie hawa ndugu zetu maafisa ustawi wa jamii kama wana nafasi wamuombe rais atupe nafasi wazee kwenye uwakilishi katika vyombo vya maamuzi, especially bungeni. Hata watu wawili tu katika nafasi zake 10 anazoteua watu, tutajua mahali pa kupeleka shida zetu.
Wallace, tumekushikia. Dennis, una lolote la kujibu?
Ya, labda nisaidie tu mzee wangu wale kwamba tunapozungumzia makao ya wazee yapo Tanzania, tunayo Kigamboni Nunge, tunayo Fungafunga Morogoro, tunayo Manyara hapa yapo Magugu. Kwa hiyo tunayo Nilitaka tu nimueleweshe hivyo, lakini mimi ni
Labda Dennis, labda ni kumsaidia kufafanua wale sababu ya kuita makambi, amesema wa makambi sio?
ndio.
Labda kwa kusema makambi ya wazee na wala si nyumba za wazee, amemaanisha huduma ndani ya
Hapana, hatuiti makambi ya wazee, tunayaita ni makao ya wazee.
Wales, subiri, subiri Dennis subiri.
Yeah.
Wales, nimekuelewa vizuri kwamba makambi na nyumba za wazee ni huduma ndio umefanya ukaweka katika makundi hayo ama ni nini?
Ndio.
Yeye kama ni ulimi wangu umeteleza tu kwa makambi, lakini nilifuatia jinsi alivyozungumza yeye, kambi ya wazee.
Oh,
Hapana, mimi sijasema makambi, ni makao.
Yeye ndiye alianza, yeye alisema kuna makambi ya wazee, ndio nikasema mimi sijawahi kuyasikia, lakini ninavyojua kuna makambi au nyumba za wazee za wale wakoma au kibongoto TB na maradhi mengine ambayo yalikuwa ni isolation kwa ajili ya maradhi yale yalivyokuwa yanaaminika hapo zamani.
Makao tafadhali.
Okay, Dennis, haya.
Lakini kusema ni huduma, wazee wanawekewa vitu pale, wana michezo pale, kwa sababu wazee sio kana kwamba mzee hana akili.
Dennis afafanue sasa, kumbe hizi si mambo ya wagonjwa, ni mambo gani? Mzee ni mtu kama mtu mwingine yoyote.
Kilichopungua kwake mzee ni nguvu za kunyanyua vitu vizito, lakini akili imekuwa kubwa kuliko hata yule ambaye yuko kazini.
Kabisa. Nabii, ni kweli kabisa unachosema.
Tumekusikia Dennis, umesikia si
Ni kweli kabisa unachozungumza mzee, kwa sababu ukiangalia
Nimemwelewa mzee wale, na ni mzee kweli, manake hayo yalikuwepo zamani. Hata ukizungumzia swala la ukoma ilikuwa ni zamani. Unaweza ukaona mapambano ya serikali dhidi ya ugonjwa wa ukoma kwa kiasi kikubwa sana, yani huwezi ukazungumza au kufananisha na zamani. Na yale makambi yote tunayo, hayo makao tunayoyazungumzia ni makao ya wazee pase.
Tumeondoa. Nashukuru kwa kunifahamisha hivyo, nilikuwa sijui.
Asante sana.
Basi nipende kushukuru tu wale wote washiriki nao katika matangazo yetu. Nipende pia kuwashukuru.